Ujambo na karibu mara nyingine katika masolo ya FARDC. Tuko hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekutana naye Bwana Ngongo Abedi Papa Solution, ni mpasha habari wa sekta operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini. Papa Solution, ujambo na karibu tena hapa kwenye kipindi hichi cha masolo ya FARDC.
Asante sana Bwana Thompson, nimefurahi sana kukutana na wewe tena kwa mara nyingine.
Imetubidi kukutafuta kuzungumzia maswala ya usalama. Usalama mdogo unaripotiwa hapa na pale, wasiwasi inakuwa mapambano Masango, mapambano Lupango, mara tunasikia taarifa kwamba wananchi wanasema dans 2 heures 3 heures adui atafika Uvira. Hizi taarifa za wasiwasi zikoje?
Bo, nimeshukuru sana gisi umeniuliza. Unajua kama zone ya Fizi balikatala maneno ya mtandao ni kufatana na yale ambayo natoka kunyongelesha. Nadhani hii habari yenye mwe munasikia ni tofauti na yenye sie tunajua kama vile secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu. Na ile ya kusema kama baada ya saa machache adui ataingia muja Uvira, nani amesema vi? Manake kule kwenye adui iko hakuna wanajeshi ambao biko jua kulinda usalama ya raia na mali yake. Njo maneno yenye tuko na katala ya mtandao ya marezo sosio. Mkifata maneno ya marezo sosio mutapanikie tena population kama vile ilipitikana turu ya mbele. Population bakwe calme, secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu iko pale kwa ajili yenu. Tunalomba tu collaboration na kudenoncer na tusinzi. Nadhani muko naona mwepeki kwenye adui ana provoquer, akituprovoke tunamshambulia, lakini kama atuprovoke si hatuna probleme na adui, mais akituprovoke tu na si hatutamwacha. Sasa ile mabari gisi muko nasikia ya Masango, bo adui anakuwa kukuchokoza a partir ya 4h du matin, anaanza kushambulia. Kama ni wewe Bwana Thompson, utamwacha tu akwa kushambulia vile kumalizia watoto?
Tukianzia hapo hapo ku 4h du matin ilikuwa aje na kwa muda huu mambo iko namna gani?
No, mambo iko sawa, hakuna chochote ya kusema ke no adui anakamata eneo fulani, hapana. Kila batu biko najicomporter mzuri kwa eneo ambao biko. Atuka sie tuko kabisa bien na maopération ziko mzuri, kwa sababu adui ndio alikuwa anaanza kutushambulia si.
Wapi?
Bon, nadhani tunakamata au plateau d'Uvira na au plateau de Fizi. Juu tukisema ke no au plateau d'Uvira tunaacha Fizi pale, tumesema uongo. Adui alikuwa kushambulia maposition yetu yote, na ndio maana unaona mpaka saizi tuko na jancharge naye, juu tukiacha atatuprofite. Tulimwacha na ikala kimya akutosheka, aliona kwa tuprovoke, na ndio maana munaona mahabari muko nasikia sikia gisi unatoka kunyuliza pale.
Watu wanakuwa wanajiuliza mara kwa mara, taarifa zinakuja M23 wametumia drone kwa kupiga kwa kushambulia position za FARDC, na wakati FARDC na yenyewe iko na drone za kwake. Kwa nini hapo mpasha habari?
Yenye mimi naweza kuambia Bwana Thompson, unazania sisi jeshi la taifa tunaweza kuya hapa kwenye mtandao tuanze kuonesha mamateriali ambayo sisi jeshi la taifa tuliuza? Hapana, sisi tuko na mastrategie yetu. Adui akifanya plan B na sisi tuko na strategie yetu ambayo tunafanya. Bo, ana iko na drone, aliuza drone. Ile drone kwa saizi unaweza niambia iko wapi? Aba kuiteketeza hapa mliiona maimage. Uniambie tena drone ya adui yenye iko najipika kifua kwa saizi iko wapi? Sisi kama tuko na vifaa jeshi la taifa tuwezi kuwa nafanya publicité, oh tuliuza hiki tuliuza hiki, hapana. Sisi ni jeshi la taifa, tuko na mastrategie yetu. Adui akitushambulia kwa drone naye atakuta nyingine iko na msubiri, na ndio maana tunasema jeshi la taifa iko na mambinu ambayo iko natumikisha mingi sana.
Leo uhusiano relation kati yenu FARDC na wazalendo kwenye mashamba ya mapambano hiko namna gani kwa leo?
Bo, bazalendo ambao biko kwenye shamba la vita biko très discipliné na banajikomporte muzuri. Bale bazalendo bemuko naona biko na pitapita matracasserie ku barabara, bale njo benye balikuya jua matracasserie. Nadhani muliona coordonnateur ya province, kiongozi ya Kotumba kisi alikuwa kuvunja mabariere zote mu zone ya Fizi. Ile yote ilikuwa ni matracasserie. Uko nakuta mtu anatoka Misisi ifo akuwe na 50,000 francs kuacha kwa mabariere. Ile yote ni tracasserie, inakuwa kutracasser population. Ndio maana muliona Ademlogi wetu wa region mwenye yuko pale Baraka na coordonnateur ya Kotumba balienda jua kuvunja mabariere, na muliona sortie yenye commandant secteur alifanya Colonel Michel Apoko juu ya kwenda kubashikalango wapi kutafuta amani, population baishi na amani, balikuwa yeye na administrateur wa Fizi, kwa sababu si secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu tunaangalia au plateau yote, au plateau d'Uvira, au plateau de Minembwe, tunaangalia plaine de la Ruzizi. Nadhani mnajua kama sie tuko mu operation, na ndio maana Niko mu axe ya Mitamba, pardon, na côté ya Luvungi kule kwa banakwambia oh, balimenacer kulupango. Nani mwalimenacer kulupango? Banabambia kama basoda biko natoka Luvungi biko narudi hapa. Ushaona basoda ngapi baisha fika hapa? Njo maana il faut kuéviter maneno ya ma réseaux sociaux. Réseaux sociaux nasema maneno mingi sana ya bongo kwa kupaniquer population. Sisi jeshi tuko na devoir yetu ya kusema kama ne jamais trahir le Congo. Hakuna tena adui atafanya mchezo gisi ilipitikana mbele. Njo maana mko naona adui iko nafanya mbinu yote iko nashindikana, juu anajua kama akifanya kitu leo si tunaijua tayari. Njo naona vyote biko nashindikana. Lakini population bakwe à l'aise kule kulupango kwa wanabambia kotaru barika, situation iko calme na basoda yetu banajicomporter mzuri. Colonel Dode ko mwile axe na Colonel Bamse iko mu axe ya Mitamba. Nadhani ile njo nitaka nikujibie par rapport à kisi uliuliza. Mais kubale bazalendo bebiko nafanya tracasserie, tayari muliona oda ilitoka hapa ya kubafunga na kubatosha kuma barrière yenye biko. Kuko mabarrière nyingine yenye banaenda kutiatia yenye hairuhusiwe na serikali. Njo maana muliona biko na vunja vunja mabarrière zote zenye hairuhusiwe na serikali. Ile yote ni tracasserie kutia population banakuwa mal à l'aise. Or pa hii ni muda kuacha population bakwe à l'aise. Nadhani ile njo nitakwambia. Mais kubale bengine biko na jicomporter bien, biko kuma opération na biko naendelesha na mapambano tu. Bale be balikuwa kuma distraction bakuyua objectif yabo ni nini, njo tuko na barudisha kumustari. Nadhani ilikuwa kwa hiyo njo nitaka nikujibie pale.
Siku mbili tatu zilizopita hapa wananchi waliona hélicoptère, avion za MONUSCO zinapita na kudema Uvira. Kuna message gani unaweza kutoa hapo kuhusu hizo avion za MONUSCO?
Bon, avion ya MONUSCO kama inapita yulo haina na problème. Nadhani fasi yote ya MONUSCO iko juu ya kutia amani na usalama fasi yote. Fasi gani même hata kule kwenye adui iko, si avion ya MONUSCO iko napita. Jua nini tu kama avion ya MONUSCO inapita kwenye kuko serikali, kwenye kuko jeshi la taifa, njo batu banaongea. Ile avion
Watu walitazamia kwa kuwa kulikuwa taarifa kwamba MONUSCO inatakuja Uvira, ndo watu wakawa wanafikiri wameanza kuingia au vipi?
Tatizo ya MONUSCO kukuya Uvira si hatuwezi kaijua kama vile sisi jeshi la taifa, ile ni problème yenye naangalia diplomatie. Mais sisi jeshi la taifa tunajua devoir yetu sisi ni ya kulinda raia na mali yake, na kama mnaona avion iko na circuler naende narudia, sisi jeshi la taifa hatujue ile. Sisi tunajua tu ni kulinda mipaka yetu, adui asiingie kwa kushambulia population na kutushambulia sie. Tuko pale juu ya kuangaliana na adui. Kila mtu kuna tetea upande ya budongo wake ambao anadhibiti. Mais ile maneno ya MONUSCO sibebe batu muda au tunakuwa mu insécurité, oh MONUSCO inataka kuya tena. MONUSCO iko mu yake diplomatie, mnajua maaccords yenye MONUSCO iko nao na gouvernement. Ile sisi jeshi la taifa tuwezi kaingilia ile. Lakini isiogopeshe batu. Na kupita ya MONUSCO nao pia ni amani, inaonyesha sura ya amani kwa sababu unajua kama sisi jeshi la taifa kama tunasimama kwa opération ni juu ya kurespecter maengagement yenye rais wetu alifanya mu niveau ya kule Marekani, na ndio maana sisi tunaheshimu. Lakini adui akikuya kutushambulia na sisi tunamshambulia pia. Sisi hatuko pale juu ya kunyamaza, hapana, kwenye serikali iko.
Kuna matumaini yoyote ya nyinyi kuondoa M23 pale Masangu warudi nyuma?
Jua nini matumaini haizi kuwa? Si tuko wanajeshi bwana, mwe kama vita ni kabumbu. Adui anaweza jitukuza leo na kesho hata jitukuza tena. Ile yote ni budongo yetu. Sisi hatukukamata budongo ya wajirani, ile yote ni budongo yetu na tutaikamata na tutairécupérer.
Wakati gani?
No, hatutakwambia wakati. Kitu ni kuaminia kwanza jeshi la taifa. Yenye iko ya maana kwanza ni population kusoutenir kwanza jeshi la taifa na wazalendo kwa kazi ambayo iko nafanikiwa. Mtaona tu msiku ngapi mnasikia maeneo yote iko récupéré kwa mikono la jeshi la taifa. Mais ile kusema kama adui arudishe jeshi la taifa nyuma njoo haitawezekana.
Na unatoa mwangaza gani kuhusu hizi habari ambazo zilikuwa masikioni mwa watu kwamba jeshi wanatoka Luvungi? Ulikuwa umeshasema ndio kwa kupitia jeshi wanatoka Luvungi, wanatoka plaine yote wanakuja huku, wanakuja kupokea. Wengine wana taarifa zinaenda kwamba wanakuja kwa foreni, lakini ikawa panic kwa wananchi kuzani huenda repli stratégique zimeanza.
Hakuna mwanajeshi mwenye alitoka Luvungi anakuja kupokea hela hapa. Nadhani mshahara wanajeshi kitoka, kila mwanajeshi kwenye iko ku défense, ku position, hela yake namkutaka pale, ikuwe prime, ikuwe mshahara yake ya mwisho ya mwezi. Hakuna mwanajeshi mwalitoka kule, batatoka kule bakwe bafanye parade hapa kule banaachia nani? Na unajua adui iko kwenye mpaka nani, unajua wanajeshi biko kwenye mpaka na adui. Sasa wakati batatoka kule banakuya parade hapa juu baachie Luvungi nani, baachie Lupango nani, Lubarika nani? Aone kama ile ni habari ya mtandao, ni maneno ya kusema sema ya batu. Juu Uvira watu wanapenda kuzungumza maneno mengi sana. Watu wanazoea kusomea barua ndani ya enveloppe. Na ijapo mtu unapasha kuona maneno yenye unaona kwa macho unashuhudia.
Na njo gisi bana bapaniquer no, tunasikia masasi iko nalia, adui anaingia. Ule adui ataingia kule, anapita banaume be banavala bikwembe, sana kuta benzake banaume benye banavala masuruali. Sasa mimi na mwe tuko hapa tuone kama ule adui mwenye balibambia masangapi ataingia, aingie, mimi na mwe tuone hapa.
Hawezi kufika tena Uvira.
So nanyona mie niko kusura kazi, si niko mkombati. Kila mara niko tayari. So unaona silaha yangu iko hapa. Silaha yangu iko hapa inaonyesha kama niko tayari kwa saa yoyote. Ule adui mwenye balibambia ataingia masaa ngapi, sisi tuko hapa tunamsubiri. Lakini tunaomba population baache maneno ya kufanya propagande ya adui. Juu adui anakuwa akifanya émission anapublier kuma réseaux sociaux, unakuta population nao banakuwa na beba banakuwa na partager kuma groupe ile iko juu ya kudéstabiliser moral ya population. Population ya kweli anapasha kuwa nyuma ya jeshi la taifa na wazalendo kwa kusoutenir jeshi lenu la taifa. Mais mkikuwa nafanya propagande juu ya ennemi, mko na déstabiliser réputation ya jeshi yenu la taifa. Lakini population ya kweli ni ule mwenye anakuwaka derrière FARDC na wazalendo.
Population pia inakuwa na uoga, wasiwasi kila mara usiku risasi zinasikika Kalundu, Rugembe, Songo, wapi masasi yanasikika sikika fasi kwenye kuko secteur opérationnel, fasi kwenye kuko région, fasi kwenye kuko wingi wa wazalendo.
Nadhani tuko na moya hapa, munaona combien de fois tuko na kamata bamwizi benye biko nafanya manyanga. Muko hapa muko naona combien de fois koko bengine banavala tenue mais abiko bazalendo. Mais sa tuko na bakamata, unakuta tu alibeba tu tenue anavala na anabeba bunduki mais haiko mzalendo. Mingi tuko nasema wazalendo wanajeshi, hapana. Juu banavala combat inafanana, mais sa mtafuatilia kwa urefu ni mwizi tu, iko vol main armée, haiko mwanajeshi, haiko mzalendo. Ndio maana tuliwaambia kama tutabatambua kwa matendo. Kila kitu kina mwisho wake. Après la guerre c'est la justice. Mwenye anafanya mabaya ataadhibiwa na makosa yenye alifanya.
Ushauri wako kwa raia, kwa wazalendo na kwa wanajeshi wa FARDC?
Mimi naweza kasema tu que non, wanajeshi banajicomporter mzuri kungambo ya ma front, biko abo bien. Baache maneno ya kusikia sikia wa raia yetu na maneno ya kusema sema, na baache maneno ya mapublication, surtout ile maneno ya kupublier. Mimi niko hapa, mimi naakilisha Lieutenant Mbwirigene iko kungambo ya mulima kukazi, mais mimi niko hapa namwakilisha, unasikia? Lakini maneno ya kupublier, même hata mwanajeshi bakikukuta uko na publier kwenye huko ni interdit, unaweza kuharibisha carrière yako. Sisi hatukuyuaka jeshi ya kukua kwenye huko ku défense unaanza jipublier, hapana. Na ba population kufanyaka kama mnaona ba soda biko napita idadi ya watu wengi, mnakuwa na publier, mnakamata mapicha ma video mna publier, haiko mzuri. Haizi kuwa iko na publier anze ku anaikamata photo wala ana filmer ana publier kwa réseaux sociaux, haiko mzuri. Mais bile vyote bitaisha kwa sababu tuisha ipikia marufuku sana, lakini tunaambia tu population bakwe derrière jeshi la taifa, derrière wakubwa yetu ya serikali, na vitu vitaenda mzuri, hivi vyote vitaisha. Hii ni nchi yetu ambao bababu walituchakulia, hatuna nchi mbili.
Kuna neno lolote umelisahau haswa huko Masango?
No, wa ndugu zetu tunawapatia nguvu sana na tunabasapoti sana kwa kazi ambayo biko nafanya usiku na mchana, balale juu ya kulinda raia na mali yake, na population bakuwe à l'aise, bakuwe tu confiance na jeshi la taifa, na kila kitu kitaenda sawa.
Ngongo Abedi, tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nakushukuru Bwana Thompson. Tuendelee tu kuambia population que non, tuache maneno ya maréseaux sociaux na vya kupublier, itakuwa mzuri. Ile iko na déstabiliser moral ya population.